فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kufunga watoto wadogo vitu kama vile vitambaa vyeusi na mvuje kwa ajili ya kuondolea shari au kuwakinga watoto kutokana na shari? Tunaona watu wengi katika baadhi ya miji au nchi wanafanya hivyo. Nini hukumu ya Uislamu katika hilo? Aljawab, hadha ma summiya fi shar'i bita'liq at-tamaimi, wa in kanat at-tamaimu al-ma'rufa fi akthari al-azminati al-madhiya hiya ma yuktabu min al-huruzi wa ghayriha fayu'allaqu 'ala al-atfal, wa hadha manhiyun anhu shar'an, wa in kana al-ulama aidan qad ikhtalafu min haythu al-hukm ash-shar'i fi hadha al-man'i, hal hunaka shurutun fi al-man'i au la. Jawabu ni kwamba kuning'iniza au kufunga vitu vya namna hiyo, hiyo ndiyo ambayo katika sheria imetajwa kwamba ni kufunga tamaim, na tamima ni vitu ambavyo vinafungwa katika shingo za watoto au mikono yao kwa ajili ya kuondosha shari au kinga kutokana na hasadi na mfano wa hayo, kwa mujibu ambavyo walikuwa wanaitakidi watu katika zama hizo. Na zimekuja hadithi kukataza maswala kama hayo, ijapokuwa maulama pia wametofautiana katika kukatazwa huko. Je, kuna masharti maalum ya kuzingatiwa kwamba ikiwa masharti hayo hayakutimizwa ndiyo inakuwa imekatazwa au la? Lakini juu ya hayo hadithi zimekuja katika kukataza, miongoni mwazo ni hadithi ya sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu 10 khisal wa dhakara minha ta'liq at-tamaim, rawahu an-Nasa'i wa Abu Daud. Katika hadithi ilipokea Imam Nasai na Abu Daud kutoka kwa sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachukia mambo 10, na katika hayo 10 mojawapo ni kuning'iniza au kutundika au kuvaa hivyo vinavyoning'inizwa, zile hirizi ambazo zinaandikwa au vitu ambavyo vinatundikwa katika mili kwa lengo la kuondosha shari au kukinga hasadi na mfano wa hayo. Lakini vile vile katika hadithi nyingine, fi riwayatin ukhra an Zainab imraati Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi iliyopokelewa vile vile kutoka kwa Zainab mke wa Abdullah bin Mas'ud, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema sahaba huyu ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna tiwala. Zimetajwa vitu vitatu hapo, kimojawapo pia akasema watamaim watiwala shirk, hakika vitu hivyo vinavyotundikwa au kuandikwa na kuning'inizwa pahala, zote hizo ni katika aina za shirki. Katika hayo imetajwa pia tamaim, jamu tamima, wa huwa ma yuallaqu ala sabiyi min alhuruzi wa ghairiha, nayo ni katika vinavyoandikwa au vinaning'inizwa katika shingo au vifua vya watoto, ikiwa vimeandikwa au havikuandikwa. Sasa hapa akasema huyo mke bin Mas'ud ya kwamba lima taqulu hadha, kwa nini unasema hivyo ewe Abdullah bin Mas'ud? Anasema huyo mkewe, wallahi laqad kanat aini taqdhifu wa kuntu akhtalifu ila fulanin alyahudi yarqini fa idha raqani sakanat faqala Abdullah innama dhaka amalu shaitan kana yankhasuha biyadihi fa idha raqaha kaffa anha innama kana yakfiki an taquli kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul adhhib al-ba's rabb an-nas ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama, rawahu Abu Daud wa Ibn Majah.
Huyo mke Ibn Mas'ud akamwambia Ibn Mas'ud, unasema hivyo kwa nini? Kwamba kuning'iniza vitu kama hivyo haifai, imekatazwa. Wakati yeye mke Ibn Mas'ud anasema kwamba alikuwa anakwenda kila mara kwa jamaa mmoja hivyo wa Kiyahudi, wakati ambapo alikuwa amefikwa mke wa Ibn Mas'ud na maradhi ya jicho kwa inatoa machozi mengi sana. Akawa Myahudi yule anamfanyia matibabu, akimfanyia matibabu linatulia jicho lile, linakuwa halitoi machozi tena, lakini baadaye tena linarudi katika hali kama ile. Akasema Abdullah bin Mas'ud kwamba hiyo ilikuwa ni katika amali ya shetani. Shetani huyo anachokora lile jicho na kulichokonoa tena, linavujisha machozi na kuuma. Akifika Yahudi akiligusa linatulia, kwa sababu shetani wake yuko tayari kutekeleza yale ambayo anamkusudia shetani yule kumwomba ili ayatulize. Kwa hivyo akiagusa tu basi, au akiyasomea, yanatulia machozi yale kutoka, na baada ya hapo anarudi tena. Akamwambia kwamba ilikuwa inakutosheleza wewe kusema tu kama vile ambavyo alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba adhhibil ba's, ondosha matatizo, rabban nas, e Mola wa watu, ishfi, ponya, anta shafi, wewe ni mponyaji, la shifaa, hakuna tiba wala ponyo, illa shifauka, isipokuwa ponyo lako, shifaan la yughadiru saqama, ponyo ambalo halibakishi ugonjwa. Hiyo ndio dua ya kusoma na kumsomea mgonjwa anapofikwa na hali kama hizo. Vile vile katika hadithi nyingine, an Uqbah bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lah, rawahu Ahmad. Uqba bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu mpokea pia hadithi nyingine ya kwamba amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, mwenye kufunga tamima basi huyo Mwenyezi Mungu hamtimizii jambo lake, na mwenye kufunga wadaa ni sehemu katika aina hizo za vinavyoning'inizwa, basi Mwenyezi Mungu pia hatompa wadaa, hatompa amana, maana atakosa kuwa na amani katika yale ambayo anataka kuwekewa amani ndani yake. Na hayo ndivyo imekuja kwa maulama. Katika maulama wa sheria wamekhtalifiana katika swala hili. Baadhi yao wakaona kwamba ikiwa kilichoandikwa ni sehemu katika Qur'ani au ni dua iliyokuwa imethibiti katika sheria, na ikawa yule mwenye kufungiwa dua ile haitakidi isipokuwa kwamba Allah ndiye mponyaji, ndiye mwondoshaji wa hayo, hazingatii kwamba kuwepo kwa kilichoandikwa ndio sababu ya kunusurika yeye na kuhifadhika, basi wakasema ikiwa kilichoandikwa hiko katika hali kama hiyo hakuna tatizo kukiweka, ni sawasawa na hukumu ya ruqya ya kusomea. Na baadhi yao wakaona kwamba hapana, inakatazwa moja kwa moja kubandika au kuning'iniza vitu hivyo, kwa sababu hiyo inapelekea katika kuiamini kwamba bila hicho inakuwa kinga haipo na wala hapati hifadhi wala nusra isipokuwa kwa kuning'iniza vitu vya namna hiyo. Wa hadha yajuru ila ta'liqi ghairiha min ghairi alqur'ani wala dua, na pia inapelekea baadaye mtu kuzoea kuning'iniza na kutundika na kufunga hata vitu vingine ambavyo vilivyokuwa si Qur'an. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba kilichokuwa bora zaidi ni kuepuka kufunga vitu kama hivyo, bidhali ni asli ambavyo havina mauwezo wowote wa kuondosha madhara wala kuleta manufaa. Ama dua au aya za Qur'ani katika kinga, ikilazimika kufanya vile na kwa nia hiyo, basi hakuna tatizo kufanya hivyo, ama vinginevyo isifanyike kwa lengo hilo la kuondosha shari au kuvuta kheri. Hiyo inaingia katika hukumu ya kufanya makosa. Wallahu ta'ala a'lam.